Sawa, walau kwa dakika 2 mpaka 3. Nilitamani kusikia ni yapi maoni yako kwenye mwendelezo wa kile Simba ambacho walikianza tarehe 18 katika uwanja wa KMC, lakini tarehe 25 pia wameendeleza kile ambacho walikifanya tarehe 18. Ushindi wa alama 3, wana alama 6, lakini jana wameondoka na mabao 4. Valentino Mashaka kijana bado anaendelea kuziona nyavu za wapinzani, mabao 2 kwa hivi sasa, lakini Steven Desse Mukwala bao 1. Lipi ambalo unazungumza kuiangalia Simba ilivyo na vile itakavyokuwa kwenye taswira ya kile ambacho mnatamani yakisi kwenye msimu wa 24-25?
Katika hilo kama alivyokujibu ndugu yangu Lawrence pale, na mimi juzi Ijumaa nilikuzungumza hili nikakwambia kwamba mimi bado nategemea kuwa napata pointi 3, na katika kupata pointi 3 sitegemei kupatikana mpira mzuri.
3
Vyovyote itakavyokuwa, lakini pointi 3 uzipate, kwa sababu zile ndio zinazokuletea wema na uzuri zaidi, si umenielewa?
muhimu
Sasa ukiwazungumzia hawa vijana, vijana wanaendelea kuimarika, na nadhani niliwahi kukueleza kwamba mimi sasa hivi siwezi nikazungumza chochote isipokuwa nipe mechi 10 katika msimu wa ligi, katika hii raundi ya kwanza nipe mechi 10, alafu tupata matokeo ya hii timu ikoje,
ya kwanza hii ya Simba
hii ya Simba Sports, kwa sababu niliwahi kusema kwamba kuna mtu atakuja kuondoka nyingi. Kabla niyasema maneno haya, kama sio kwenye chombo changu ama chombo chochote, kuna mtu atakuja kupasuka nyingi.
na kitu ambacho wana Simba wanakitaka
Sasa ndicho kinachotakiwa sasa. Hata kabla bado hawajakuwa kuwa sawa sawa, wanaanza kutoa nyingi.
3 4 kama kitu inapanda.
Wenzetu walicheza nao wale msimu uliopita, hawa Tabora waliwahamisha uwanja kutoka Tabora wakawaleta Dodoma, na wana timu nzito, Pacome, sijui Azizi, sijui nani, wakaondoka na goli hili.
Naam. Moja.
Leo sisi wanatuambia tumepiga bomu Monchwale. Akili iko sawa?
Wana Yanga hao.
Dosa huyo.
Hivi Dosa.
Sasa unaona wako sawa sawa, wanajifuta data kwamba wao hawajawahi kukutana nao, ili umemwambia kwamba ili uende klabu bingwa Afrika ama shirikisho lazima ukokote pointi huku.
Naam.
Sasa kama ukijifanya wewe timu yako kwenda kucheza na Ahli huku uhitaji kukokota pointi, utakuwa na maana gani?
Utapita vipi na mlango ndo huo?
Mimi nimeshindwa msimu uliopita, nimeshindwa kwa goli hili kuingia kwenye klabu bingwa Afrika, ligi ya mabingwa, sio?
Mmoja.
Akaenda yule bwana mdogo akajifanya kisewesewe na kiroho papo, kaenda kule mapema tu, na tulimwambia mapema tu niagieni.
Ni agieni.
Si tulivyomfunga yule APR hapa, wakasema goli lenyewe kafunga yule nani Hernandez la mbali.
Fernandez mwenyewe.
Wao juzi wanahangaika hata goli la mbali walipati. Hata goli la mbali na ujeuri wao ule wanaouleta wanamtia hasara yule mzee. Yule mzee kama angekuwa na maarifa kama mimi, mimi navunja ile timu ama nampa mtu mwingine aendeshe. Sitaki kabisa.
Kwa nini Azam amekuwa ni bwana ametoa bwana ametoa kwenye michuano hii? Yani imekuwa hivyo yani.
Si ndio wajibu wao? Sio michuano hii tu, hata ile nafasi ambayo imetokea ni sisi wenyewe, nadhani ni sisi wenyewe Simba Sports Club ndio tuliofanya uzembe ule wa kumpa nafasi yule kucheza klabu bingwa Afrika. Sisi wenyewe. Kuna watu na ndio unaona vitu vile tumejaribu. Nikwambia siku moja tunapiga deki, alafu tunaweka tiles mpya, tunaingiza furniture mpya. Sawa, nilisema neno hilo.
Nakumbuka.
Sasa hivi kwenye
Ilikuwa ni kipindi cha usajili tuliongea.
si umenielewa? Sasa tumepiga deki, tumeweka tiles mpya, sasa hivi tumeweka furniture, tuko sitting room tunatazama ball.
Furniture. Ndo wakati wenyewe sasa huu.
Yes.
Mambo yameanza kupendeza. Simba Sports.
Sasa watu walitufelisha kutaka kucheza mashindano yale ya ligi ya mabingwa. Walitufelisha. Si tunajua, na ndio maana tukaamua tupige deki kabisa kubwa. Tumalize ndoo za maji kwa kupiga deki.
Sawa, mzee wangu, lipi unalo sasa la kuambia wana Simba?
Wana Simba, mimi naomba watulie. Sasa hivi kuna slogan inatengenezwa na waandishi. Jana nilikuwa nasikiliza vyombo mbalimbali vya habari baada ya kupata ushindi wa goli 4. Wakaanza ushindi huu msije basi baadaye mkifungwa msije kumwambia Mangungu hafai. Umeona vitu vinavyotengenezwa?
Wanashinikiza.
Yaani nyinyi sasa mnashindikiza.
Wao uliwasikiliza yani. Wao wanashinikiza.
Baadaye wasije kumwambia Mangungu hafai kama Simba itafungwa. Tofauti kabisa. Vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Hakuna klabu ambayo inapenda ile mwanachama yoyote au shabiki yoyote aseme timu yake inafungwa afurahi. Si umeelewa? Sasa hivi watu wamekusha kuwa na imani kwamba watu wanacheza mpira na wanasimama wote kwa pamoja. Huyo Mangungu na wenzie wote wako katika hili nguvu moja.
Moja ya Simba
Tofauti na watoto wanasema sisi nguvu mbili.
nguvu mbili Na sisi tumeiokotea wapi?
Sijui slogan hiyo wameitoa wapi. Sijui labda bana wewe una hata nani hapo ukaonyesha nguvu moja iko wapi? Umeona? Sasa sisi tuna maana, yeye hajui. Kwenye logo hutaki kuweka mikorokoro chungu nzima. Sio logo hiyo. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Logo za kampuni zozote, angalia Tigo, angalia Vodacom, angalia logo zao. Kuna mikorokoro chungu mzima mle? Hakuna. Sasa sisi wenye kusoma tuna, kwa sababu bahati sio mbaya, shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga tofauti. Shabiki wa Yanga hata kama amesoma chuo, lakini ukizungumzia Yanga yake kama wakati alivyosema Semanile kwamba yeye na Yanga tu. Lakini Simba tumekaa tukatafakari tukasema hii logo kwa sasa hivi inaleta sintofahamu kwenye mambo ya football. Si logo ya kampuni taasisi kubwa. Hayo hivyo. Logo za kampuni kubwa zinakuwa na vitu vidogo tu. Inayotakiwa ile logo yake pap, ndio maana unamuona mnyama kichwa kiko pale basi. Haya maneno mengine ya hovyo hovyo unatakiwa uyatoe. Sasa wao mpaka leo daima mbele nyuma mwiko.
Kwa ile nyuma mwiko waitoe.
Daima mbele ndio nini?
Vyote waviondoshe.
Na nyuma mwiko ndio nini? Angalia, utaiona mpaka leo pamoja logo zao zinabadilika rangi. Maana sasa hivi logo zao zimeshabadilishwa rangi. Kuna rangi ya gold sasa na nyingine nyeupe, nyingine nyeusi. Yaani ile kijani na njano ishaondoka. Lakini sisi iko pale pale, nyekundu nyeupe, kwisha.
Bana MZEE Mtitu asubuhi ya leo stesheni bado.
Bado sijamaliza mashabiki wa Simba.
Tumalizie na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba na waomba watulie.
Naam.
Wasichukue chukue hivi vineno neno vinavyotoka toka kwa kina Dosa na kina Meja. Hawa kina Meja watu wadogo sana katika Simba. Kuijua Simba bado watu wadogo sana. Si umeelewa? Bado watu wadogo sana. Wewe angalia mimi hapa nilipozungumza maneno ya kuingiza Yanga nimeingiza mangapi? Machache sana. Lakini wao maneno ya kuingiza Simba wameyaweka mengi mno katika kuliko ya Yanga.
Kuliko Yanga.
Si umeelewa? Sasa klabu bora ndio ujue ndio hiyo. Klabu bora ndio hiyo katika football Tanzania, ndio kioo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba watulie. Watu wametengeneza mpira na mpira unatengenezwa, wamwache mwalimu, kusianze mihemko ya kwamba mbona fulani hachezi. Mwalimu ndio mwenye kujua pale na benchi lake la ufundi kwamba nani na nani leo ameamka vizuri, anamtupa uwanjani. Hakuamka vizuri, kaa benchi. Katika mchezo huu naona hawa nimewatizama wako hivi, kwa sababu pale kuna wataalamu wa aina zote. Yule ambaye anaonekana kwamba mchezo ule haufai, weka benchi. Mwingine ingia. Hivyo. Kwa hiyo tutulie, tuache watu wafanye kazi. Tusilete tuchukue majungu majungu ya watoto wadogo wadogo hawa. Hata ubaba wa shingo hawajawatoka wanazungumzia Simba.
Mimi nikushukuru sana MZEE Mtitu.
Tuache. Haya, asante.